I am a model because I was born to do this.
Asante sana kwa heshima kubwa uliotupatia ya kuungana nasi kupitia show hapa inafahamika kama Mcheza Kwao ya Star TV. Siku zote bwana, unaambiwa kwamba mcheza kwao hakika hutunzwa, na ndio maana leo sisi tupo tumeamua kumtunza nani. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unaungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show, ili uje kufahamu kwamba leo katika Mcheza Kwao tumekuletea nani, uje ufahamu vingi sana tokea kwake. Basi usiondoke, kapo hapo, msitue na mwingine, mwambie show iko hewani kwa tamu hapa. Na kuletea kipindi hiki nifahamu kama Edo Fabian, ndo niko hapa, na pia unaweza kushiriki kwa lolote katika Mcheza Kwao kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo unaiona hapo chini, lakini pia unaweza kutufuata kupitia akaunti yetu ya Instagram pamoja na Facebook, kote huko tukifahamika kama Mcheza Kwao Star TV. Basi karibu uweze kufahamu kwamba leo tuko na nani katika Mcheza Kwao. Huyu ndo anafahamika kwa jina la Ahmed Olotu aka vijana sasa hivi wanakuambia unaweza kumuita Mzee Chilo. Ndio mtu ambaye kwa siku ya leo tumemtunza katika Mcheza Kwao ya Star TV. Na mimi Mzee Chilo ni miongoni mwa watu ambao umeona kwa muda mrefu sana katika tasnia ya Bongo Movie. Amefanikiwa kufanya movie kadhaa na zote kupitia Mcheza Kwao utakuja kuzifahamu hapa hapa. Lakini pia kuna vingi sana ambavyo viko nyuma ya Mzee Chilo. Na mimi pia huvifahamu, huvijui, lakini leo kupitia Mcheza Kwao utapata nafasi ya kuvifahamu hapa hapa. Mzee Chilo, karibu sana mzee wangu katika Mcheza Kwao.
Asante sana, nashukuru.
Habari za siku?
Nzuri.
Kazi zinaendaje?
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Mzee long time sana kwenye game ya movie na anafarijika sana kukuona mpaka leo ukiwa bado uko imara, ndo kasema no, hapana, leo lazima tumtafute mzee wetu bwana.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Naam, labda Mzee Chilo, kwa yule ambaye amekufahamu siku za usoni katika tasnia ya movie au ambaye anakufahamu kama Mzee Chilo, tukirudi nyuma kidogo, tukianza kumzungumzia Mzee Chilo, tunaweza tukaanzia wapi kabla ya kumuona hapa ambapo leo hii yupo?
Unaweza kuanzia katika milima ya Kilimanjaro katika mji unaitwa Moshi mwaka 1950 tarehe 9 Disemba. Ni siku ambayo huyu naizungumza naye hapa Mzee Chilo ndipo alipozaliwa. Na amesomea shule ya msingi, amesomea pale pale, na shule ya kati zamani ilikuwa mnaita middle school. Nimesomea Majengo Moshi. Baada ya hapo ndo nikaja Dar es Salaam mwaka 65, 66 nikawa Azania Secondary School mpaka 69. Baada ya hapo nikafanya kazi serikalini Kisarawe. Nikatoka serikalini nikaenda National Service, Operation Badiliko 1972, nikafanya kazi Bora Shoes. 78 nikapata bahati kwenda kusoma Saudi Arabia katika mji unaitwa Madina Islamic University.
Kafanikiwa kuvuka mipaka kadhaa ya nchi tofauti tofauti kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe, mpaka Saudi Arabia kote huko mzee wetu amefanikiwa kupita, lakini leo hii hatimaye amekuja kudondoka sasa katika sanaa ya Bongo Movie. Ndipo hapo patamu ambapo mimi na wewe nataka tuanzie sasa. Imekuwaje kapita kote kule Saudi Arabia, kapita wapi, kafanya kazi huku na huku viwanda kibao, lakini leo amedondoka katika Bongo Movie. Ile kuwa mpole kidogo, vyote tutakuja kuvifahamu hapa hapa kwenye Mcheza Kwao. Sasa mzee, baada ya kupita pita kule Saudi Arabia, shughuli za kule kwanza zikaendaje?
Shughuli za kule zilikwenda vizuri, namshukuru Mungu. Nikarudi nikawa mwalimu katika secondary school zilizoko Kilimanjaro, Weruweru, Asira Girls, Kibosho, Old Moshi Technical School, Majengo, shule nyingi nilikuwa natembelea kwa vipindi vya dini, nilikuwa nafundisha pale.
Miongoni mwa watu ambao waga na waheshimu sana katika maisha yetu ambayo tuko nayo ya kila siku, mmoja wapo ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye leo hii amenitengeneza mimi, kamtengeneza cameraman wangu pale Bobo, amekutengeneza mzee wetu, kawatengeneza watu wengi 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 sana ambao sasa hivi wanafanya shughuli tofauti tofauti. Ilikuwaje mpaka ukasema kwamba this time nahitaji kumove kutoka kwenye masuala ya ualimu mpaka kuja kuingia katika tasnia ya movie?
Nimekuja pia kwa sababu movie pia ni ufundishaji. Kwa hiyo nipo katika field ile ile ya kuelimisha umma. Tofauti ni kwamba nimekwenda kwenye television sasa hivi badala ya kwenda kwenye shule peke yake. Tofauti iko hapo.
Wanasema kwamba nishawahi kuzisikia hizi habari kwamba Mzee Chilo ni miongoni mwa watu ambao Quran imelala kichwani. Nipo sahihi?
Sema Uislamu, sema Quran.
Uislamu.
Quran sio hafidh Quran. Unaposema Quran imelala, maana yule mtu alihifadhi juzuu zote.
Okay.
Msahafu mzima.
Ndio.
Mimi sio nilihifadhi msahafu mzima.
Lakini
sema mimi nafahamu Uislamu, nashukuru Mungu.
Uislamu
kwa kiwango ambacho natakiwa nifahamu kama Muislamu wa kawaida.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao leo mimi nawafahamu wapo katika tasnia ya sanaa tofauti tofauti wanafanya na wameenda pembeni, labda walikuwa wanafanya mwanzo, sasa hivi wamejiweka pembeni, wakisema kwamba maadili ya dini yanawakataza kukifanya hiki wanachokifanya. Na ukiwa kama Mzee Chilo ni miongoni mwa watu ambao Uislamu upo, unao, umeuvaa, umeubeba, kwa nini kwako haukukua kikwazo kama kilivyokuwa kikwazo kwa wengine kusema huku nakwenda sipo ni pache?
Nashukuru, hili ni swali zuri sana na wengi wao wanajiuliza. Ninachosema mimi kwamba kiukweli sanaa, uigizaji haujakatazwa katika Uislamu. Ndio maana unaona sehemu nyingi sana hata nchi za Kiislamu za namna gani, Maka wana TV yao na kuna tamthilia, Cairo kuna tamthilia, Madina kuna tamthilia za kuendelea. Haya maigizo yalianza tangu wakati wa Mtume. Nadhani utapata shock nikikwambia kitu kama hicho. Na Muislamu mwingine pia anaangalia maigizo tangu wakati wa Mtume ndio. Kwa wale ambao wanafuatilia, kuna kisa cha wajukuu wa Mtume Muhammad sallam, Hassan na Hussein.
Inakuwaje?
Walimkuta mtu mzima ambaye hawezi kutawadha. Unajua ni matayarisho kabla ya kwenda kusali. Sasa hikma waliotumia ni kwamba walijifanya wao pia hawajui. Wakamwambia yule mzee, hebu tuangalie tunavyotawadha, yupi ambaye yupo sawa, mimi au mwenzangu? Sio kwamba wao hawajui, wanajua, lakini ilikuwa ni njia nyingine ya kumwelimisha mtu. Sasa yale yalikuwa ni maigizo.
Mwenye masikio na mimi atakuwa amesikia, na mwenye kuona ameona pia. Mimi sitaki kuingia sana hapo kwanza kuchimbua chimbua, kwa sababu naamini nikichimbua naweza nikatoka na mengine na nikaja kusababisha mengine pia leo hii. Basi ngoja tuache kama alivyo, lakini ndio Ahmed Olotu maarufu kama Mzee Chilo, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Movie, na hatimaye leo tumemtunza katika mchezo kwao ya Star TV. Na kama unavyoona leo tumemtembelea ofisini kwake hapa kunafahamika kama Pilipili Entertainment, ambapo ndipo kwa kiasi kikubwa sana kazi zake zinafanyikia hapa.
Nashukuru.
Turudi nyuma kidogo, labda baada ya kutoka kote huko kupita pale kupita pale, hatimaye kudondokea kwenye Bongo Movie.
Nashukuru sana.
Mwanzo wa kazi zako ulikuwaje? Kwa ambaye anataka kukufahamu, kazi zako za mwanzo.
Mimi kwanza sanaa nimeanzia tangu niko secondary school. Na wenzangu niliosoma nao wananiambia umeanzia tangu primary school. Mimi memory kidogo zime nani, unaona.
Ndio.
Tumefanya secondary school, baada ya hapo katika sehemu ambazo tulikuwa nakwenda tulikuwa tunafanya pia sanaa. Ni kitu ambacho siwezi kujisifu, lakini kitu inaonekana kama ninacho ndani yangu mimi cha kuweza kuigiza, kuelimisha, kufahamisha mtu, kuchekesha kidogo na vitu vya namna hiyo. Sasa kuna wale mwanzo mwanzo ambao waliniona kina Dunia Inc ambayo nilikuwa napita kupromote bidhaa mbalimbali. Mungu amejalia kwamba nilipokuwa secondary school tulifundishwa kitu kinaitwa elocution. Kuna mwalimu alikuwa ananichukua baadhi ya mashairi poetry za Kiingereza. Siku alinichukua ghafla mbele ya school baraza, akaniambia sasa simama niseme shairi lako kwa Kiingereza mbele za watu. Ilikuwa ni shock, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kilinisaidia sana kwamba naweza kuaddress watu hata wakiwa wengi vipi, naweza kushika mic vizuri na nikazungumza. Sasa ndio kitu ambacho kilinisaidia. Kwa hiyo ikawa watu wananiona kwamba huyu jamaa ana uwezo fulani. Watu wa mwanzo mwanzo, namshukuru sana Bi Maria Sarungi ambaye alinishirikisha katika documentary zake ambazo alikuwa akizifanya za kuelimisha, tujisahihishe. Sijui kama unakumbuka kipindi hicho kwenye ITV. Kwa wale walikuwa ni wa mwanzo mwanzo. Baadaye waigizaji wenzangu wakaniona, wakawa wananichukua kidogo kidogo kwenye movie zao. Kwa nikajikuta tayari kwenye game.
Ilikuwa miaka gani hiyo kama unakumbuka?
Kwenye miaka ya 1995 hivi na kuendelea.
1995 mpaka leo tunazungumzia 2017, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini bado unafanya vizuri katika Bongo Movie.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tukitaka kuzungumzia zile tofauti za kimsingi katika tasnia ya movie maarufu ikifahamika kama Bongo Movie, ukijaribu kulinganisha kipindi kile wakati mnaanza, japo unajua teknolojia ilikuwa iko chini kidogo na sasa hivi ambapo teknolojia iko juu, tukija kwenye maudhui na kwenye ubora wa wachezaji, kuna tofauti gani za kimsingi ambazo unaziona ukijaribu kulinganisha kipindi kile na kipindi hiki?
Tofauti ya kipindi kile na kipindi hichi ni kwamba kipindi kile watu walikuwa serious. Watu walikuwa serious wakajenga msingi. Tuna mifano hata watu wengine ambao wako duniani kama Kanumba na kadhalika. Ni kwamba walishiriki katika vikundi, wakajifua, kina Ray, kina JB, wengi walikuwa katika, wengi ambao wamepita katika vikundi walianzia huko. Ndio kidogo kidogo watu wakaanza kuwafahamu kwenye tamthilia mbalimbali, ndio zilizowajenga. Baadaye ndio wakaingia kwenye movie. Na mimi nikiwa ni mmoja wapo, namshukuru Bwana Chuzi Kiangala ambaye aliniona kwamba naweza kufanya shughuli hizo, nikaweza kuwa naye katika Jumba la Dhahabu, Na akaweza kunifua kiasi ambacho watu wakaweza kunifahamu na kunijua.
Asante sana Bwana Tuesday Kiangala aka Mr. Chuzi popote ulipo. Asante hizi za pekee kutoka kwangu mimi Edo Fabian zikufikie popote ulipo kwa tunda hili jema ambalo umefanikiwa kutuletea katika tasnia ya Bongo Movie, kwa sababu najaribu kuvuta picha leo hii, soko lingekuwa wapi kama tungemkosa mtu kama Mzee Chilo? Kuna vitu tungevikosa, ila kwa sababu yupo tunaendelea kujivunia uwepo wake. Umezungumzia swala la vikundi hapo Mzee Chilo kwamba watu kama kina Ray, watu kama kina Kanumba walipita kule na baadaye wakaja wakafanya vizuri sana. Sasa hivi soko la movie halifanyi vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanazungumzia kutofanya vizuri kwa soko ni kutokana na uibukaji wa wasanii wengi wa kipindi hiki, ambapo wazungu wanasema wamekuja tu from nowhere, hatujui wametokea wapi. Lakini wapo baadhi ya watu ambao walikuja wametokea kwenye vikundi. Kikundi kama hicho, mtu kama Mr. Chuzi alikuwa na kikundi chake, watu walikuwa wanafanya vizuri sana. Kulikuwa na kikundi kama Kaole, Mambo Hayo, Kidedea na vingine vingi ambavyo vilikuja kutuletea watu wazuri sana waliokuja kusema vizuri katika game. Lakini sasa hivi ndio kama hivyo watu wanakuja from nowhere. Hivi uibukaji wa wasanii wengi sasa hivi katika soko la Bongo Movie ambao hawajajengeka sehemu yoyote kwenye kikundi chochote unakipeleka wapi soko zima la Bongo Movie?
Ni kwamba siku za nyuma vikundi vilikuwepo na vilikuwa na nidhamu kama hivyo ulivyotaja. Hata Bwana Tuesday yeye mwenyewe pia ametokea Kaole. Kwa ndio maana akaweza kuwa na upeo wa namna hiyo, akaona kwamba ngoja aanzishe kikundi chake mwenyewe. Tatizo ni kwamba tasnia hii iko wazi kwa kila mtu. Hii haiko kama mpira. Umeelewa? Haiko kama Bongo Flava kwamba hujua kuimba, hujua kurap, hujua kufoka foka na kadhalika. Hii tasnia ndio tasnia ambayo naweza kusema kwamba inaonewa sana. Ina maana mtu yote ambaye akitoka huko anaona kwamba anapokuona kwenye TV hivi anaona hii ni simple. Hii inaweza kukaa tu pa kamera iko mbele yangu naongea. Unaona? Sasa mwingine Mungu amjalia kuwa na hela, akanunua kamera na kadhalika. Kwa hiyo na yeye pia akaingia uwanjani. Na yeye pia hii ngoma anataka kuicheza. Matokeo yake ni kwamba ni kama unamchukua mtu ambaye hajui kucheza mpira, unamwambia aingie ghafla, aingie acheze mpira. Sema kweli atakuwa hawezi, sababu hana mazoezi, hajui mpira na kadhalika, atakuwa anavuruga tu. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa watu wengine. Wao wameona kwamba uigizaji unaingia tu, unaja kupita kwenye kikundi chochote, unaja kufanya lolote lile, kujifunza hata kutamka sauti au kuangalia au nini, hisia. Kwa hiyo anaona ngoja aingie tu. Sasa kwa watu wengine ambao ni producers, wale wanakuwa wazungu wanasema cheap material. Ina maana wanapata kwa urahisi. Kwa sababu bei atakayotumia kwa kumuingiza yeye kwenye movie ni bei tofauti na yule ambaye tayari ana uzoefu. Kwa hiyo watu wakaona wachepukie huko sasa.
Okay.
Sasa hiyo ndio ikaanza kuleta vurugu mechi tena.
Ni kweli kwamba mwenyewe umekubali kwamba uibukaji wao kidogo unaleta changamoto katika soko.
Ndio.
Kukiwa na zama hizi ambazo tuko nazo za kusema kwamba soko letu la Bongo Movie limeshuka. Kwa hiyo unahisi uingiaji wao au uongezekaji wao katika soko unaweza kuwa ni sababu moja kama sio nyingine ya kupelekea soko kushuka.
Soko kushuka bwana, kuna sababu nyingi sana. Kwa sababu hata kazi zetu tunazofanya ubunifu umepungua, sababu ilikuwa ni kazi za kulipua tu. Ule ukurupukaji kama nilivyokuambia. Sasa anakuwa mtu anaona movie moja iko hivi, anavunjika moyo, avutiwi. Na pia ndio maana imesababisha watu wanakwenda kuangalia kwenye cover yuko nani, mtu gani yuko pale. Unaona? Kama hayupo ile movie haichukui. Sasa anakuwa hanunui. Sasa bahati nzuri kuna watu ambao wao walitumia akili zao wakaona kuna gap, kuna mwanya hapa. Kwa nini tusiutumie mwanya? Ndio wakaja na hizo season. Zikawa zimejaza nafasi pale.
Tukizungumzia cover Mzee Chilo, kuna story kwamba zipo nilishazisikia hata kabla ya kunikumbushia kwamba kuna msanii anaweza akachukuliwa akalipwa tu fedha ili aende akaonekane kwenye cover, lakini kwenye movie ndani hayupo.
Ndio.
Hilo lishakukukuta, ushakulipwa utokee kwenye cover lakini ndani kwenye movie kutokea.
Hapana. Na sidhani kama system hiyo ipo, sidhani.
Kweli mzee?
Na sidhani
Mimi nishawahi kuangalia movie mzee kabisa. Naangalia movie kwenye cover pale, nikakuta sura ya msanii fulani lakini ndani.
basi hilo ni kosa limefanyika, lakini mimi haijawahi kutokea. Mimi inatokea kwamba mtu ananichezesha labda scene moja au mbili. Sasa bila kuniambia nakuta cover kubwa picha yangu pale juu. Sasa bwana, mbona umefanya hivi? Sasa nataka kuuza. Sasa nataka kuuza lakini mimi nimetokea mara mbili tu au mara tatu. Lakini bora ingekuwa pale juu yule ambaye amekuwa amecheza mara nyingi. Halafu pembeni ndio kaweka watu wengine. Namna hiyo utakuwa unamuuza na yule pia. Ndio maana mimi saa nyingine mpaka napigwa vita na wenzangu. Mimi niko tayari kufanya kazi na watu ambao mnawaita, sisi tunaita juniors, wengine wanaita underground. Usimuite mtu underground, tumuite junior, yule anachipukia kufanya hiyo kazi. Napenda kushiriki naye ili na yeye pia aonekane yuko na Mzee Chilo, amecheza na Mzee Chilo. Na yeye kesho kutwa atakapocheza movie nyingine aonekane kwamba Mtu fulani bwana anaweza, mbona amecheza na mzee Chilo? Ingawa wengine wanasema bwana unajishusha, sijishushe. Hiyo ni njia nyingine ya kutoa mchango wangu katika kunyanyua sanaa juu, vijana nao waonekane.
Alosema mzee Chilo wala silipingi, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wachache ambao nimefanikiwa kuona wakicheza filamu nyingi sana na wasanii wachanga. Mwenyewe anasema hapana, msiwaite underground, waiteni majuni, kwa sababu ndo wanachipukia, wanajipanga, ipo siku nao pia watakuja kufika pale on top kama hawa sasa hivi ambapo walipoweza kufika. Basi endeleeni kukaza, endeleeni kukaza buti, mwisho wa siku nanyi pia mtakuja kufika. Tumieni platform nzuri ambayo mnapatiwa na mzee Chilo na wasanii wengine wachache, ili mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo yenu ya kuja kulitangaza soko zima la Bongo Movie. Tukirudi katika upande wa mafanikio ya sanaa ya Bongo Movie, kuna siku nilikuwa naongea na msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri pia katika soko, akaniambia bwana, mimi mafanikio yangu makubwa utakayoona katika maisha yangu wala hayahusiani kwa kiasi kikubwa na kazi yangu naifanya sanaa, labda ni misaada tu imetoka kwa ndugu yangu, imetoka pale, mwisho wa siku naweza kuishi na kusurvive vizuri. Nini kinafanya wasanii wengi wa movie kutokufanikiwa na kazi yao wanaifanya?
Malipo huwa ni madogo sana. Na hiyo malipo anapanga yule producer, yule mzalishaji mwenye filamu ndio anapanga,
Nani anayepanga malipo? Kwa nini producer kupangia malipo mzee Chilo wakati wewe ndo unakwenda kucheza?
kwa sababu producer ndio mwenye kutoa pesa, na hatuna umoja ambao una nguvu. Umoja upo, lakini unahitaji nguvu. Inahitaji sisi waigizaji wote, wasanii wote tuunge mkono. Tutakapokuwa tunaunga mkono, utakuwa umetambulika vizuri sana na serikali, utakuwa na meno. Siku tukisema kitu hichi hatukitaki, ni kweli hatukitaki, na serikali itakuwa inatusikiza vizuri sana. Sasa hapo ndipo watakapanga viwango. Nigeria wamefanya hivyo, Ghana wamefanya hivyo na wamefanikiwa, na nchi nyingi sana. Ghana wamefanikiwa, Nigeria wamefanikiwa, na nchi zingine pia, baada ya kuwa na umoja wenye nguvu. Sasa serikali inatusikiza. Tunashukuru mpaka sasa hivi serikali iko na sisi, haijatupa mkono, inatusaidia sana. Lakini sasa sisi tuonyeshe umoja wetu, tusionyeshe tofauti zetu. Tutakapokuwa na umoja, tutaweza kupanga mpaka viwango kwamba wasanii fulani ni grade A, wasanii fulani ni grade B, wasanii fulani ni grade C. Grade A anatakiwa alipwe kiasi hichi. Kwa ili ashiriki movie yako inabidi alipe kiasi hichi. Hali kadhalika na wewe producer pia wanakuwa na grade pia. Umeelewa?
Tukizungumzia kwenye umoja hapo hapo mzee Chilo, takriban mwezi mmoja kama sio wiki kadhaa zilizopita, kulikuwa na maandamano ya wasanii wa movie na baadhi ya viongozi wa serikali ambao waliungana nao kupinga uingizwaji wa filamu za nje ambazo hazifuati vigezo, akisema kwamba no, zisiuzwe.
Ndio. Ndio.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kushuka kwa soko la Bongo Movie, Bongo Movie kuto kuuza. Lakini baada ya maandamano yale kumekuwa sasa kama kuna mpasuko wa baadhi ya wasanii. Wapo wanaosema ni kweli filamu za nje zinafanya nyinyi pia mshindwe kuuza vizuri na movie za ndani, na wengine wanasema hapana, filamu za nje hazitufanyi sisi tushindwe kuuza, bali sisi filamu zetu zimekosa ubora. Na miongoni mwa watu ambao sikufanikiwa kuwaona katika maandamano yale ni mzee Chilo pia. Sikufanikiwa kukuona. Vipi wewe katika pande zile mbili, wewe uko upande gani?
Mimi siko upande wote.
Haiwezekani ukakosa upande wowote.
Kwa nini? Inawezekana sana. Sema kweli yale mambo yamenichukua by surprise.
Kwamba je,
Mimi sikushirikishwa katika kutayarisha hivyo vitu. Kutayarisha yale maandamano, lazima kuna watu walikuwa wakutana na wakapanga kila kitu. Mimi sikuwa mmoja wapo. Na bahati mbaya siku hiyo ilikuwa kama ya leo na shuti. Sasa katika kushuti mimi sio director, lakini namsaidia director wangu. Napenda kuwa ni kiungo. Sio napenda, nimepanga kwamba kuwa ni kiungo kati ya director wangu na wasanii, waigizaji ambao wako katika project. Kwa hiyo inakuwa ni lazima niwepo pale.
Sasa tukirudi kwenye swali la msingi, ni kweli uwepo wa filamu za nje ambazo sasa hivi wenyewe wanatafsiri kwa Kiswahili kabisa zinachangia kwa filamu za ndani kuto kusogea sokoni au kuto kuuzika vizuri?
No. Ni kwamba sijui kama nilielewa vizuri, kwa sababu ile theme, ili yale maudhui yenyewe yalikuwa yanazungumzwa ni kwamba filamu za nje hazikukatazwa kuja, isipokuwa zifuate taratibu.
Ndio.
Zikifuata taratibu zinaweza zikaendelea vizuri kabisa. Unaona, la kwanza. La pili ni kwamba na sisi pia tufanye kazi ili watu pia wazione kazi zetu.
Ndio.
Wakiziona kazi zetu bila shaka hazito affect kitu kingine, na kweli zitakuwa zimeingia sokoni. Labda mimi nimesikia tofauti. Mimi nimesikia kwamba filamu za nje ziwepo lakini zifuate taratibu.
Ya, ndipo hivyo. Ila sasa mimi nimejaribu, nataka nifahamu kwamba endapo hata zimefuata taratibu, je, uwepo wake tu ndani unachangia kwa filamu zetu kuto kununuliwa?
Unaona? Zinachangia, lakini sio pasenti zote. Zinachangia kutokana na bei.
Bei za kwetu ni za juu kwa sababu tumeingia gharama chungu nzima za kutengeneza filamu, za kupitisha kwenye bodi ya filamu, TRA na kadhalika. Ndio maana zinakuwa za juu. Za wenzetu kama unavyofahamu, wengine wana download tu tayari wana ziko sokoni.
Okay.
Gharama yao ni ndogo. Kwa hiyo yeye kuuza 1000 au 700 au ngapi hana hasara yoyote.
Mzee Chilo anasisitizia kile kile ambacho wasanii wengi wamekuwa wakisisitiza kwamba kama zile filamu ziendelee kuwepo, basi wahakikishe kwamba nao wanalipia kodi, kwa sababu wao kutokulipa kodi kunafanya pia filamu zetu zisisogee. Kama wale hawajalipa, mwisho siku wanauza filamu zao kwa bei rahisi sana, ambapo mwisho wake inakuwa ni vigumu sana kuja kushindana na filamu zetu ambazo zipo sokoni. Hayo ndio kwake Mzee Chilo. Kama nawe ungekuwa na lolote la kuchangia kupitia hiki ambacho mimi na Chilo tunaendelea kukiongea, basi unaweza kunitumia mawazo yako kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo unaiona inapita hapo chini, lakini pia kupitia akaunti yangu ya Instagram pamoja na Facebook, kote kutufahamika kama Mcheza Kwao Star TV. Mzee Chilo, tumekutana kutana kwenye ma red carpet bwana, tumepiga picha mara kwa kile. Mama yuko wapi?
Mke wangu mimi anafanya kazi. Yupo kazini.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mama hapendi zile out out labda za sometime kwenda kwenye ma red carpet manini ma event tumezindua movie.
Anapenda. Na kwa taarifa yako, yeye pia ni mwigizaji. Kuna movie mbili ambazo ameigiza. Kuna House Number 44 ya kampuni hii ya Pilipili na kuna Mpishi ambaye alipata bahati kufanya kazi pia na Cloud katika hiyo movie. Yeah.
Ambapo katika hizo movie anafahamika kama kwa jina la
Jina lake anaitwa Nuru Shabani.
Asante sana mama yetu Nuru, popote ulipo, wewe ndo mtu muhimu sana leo unamfanya mzee wetu anazidi kung'ara, mzee wetu anazidi kushine katika game, na vyote vizuri ambavyo tunaviona kwa mzee wetu na mimi ni matunda mazuri na malezi mazuri pia anayepata kutoka kwako mama yetu Nuru. Asante sana kwa niaba ya Mcheza Kwao, mama Nuru anarudia tena nasema asante. Labda tukirudi kwako mzee Chilo, tofauti na masuala ya movie, tofauti na sanaa kiujumla, wewe pia una mapenzi na vitu gani vingine?
Mimi mapenzi yangu ni kufanya ibada tu. Yeah, napenda sana kufanya ibada, napenda sana kuwa na familia yangu wakati wote. Kila napata nafasi mimi nakuwa nyumbani tu. Sina magenge, sina mahali pa kwenda. Napenda kuangalia sana TV, kusoma vitabu, kusoma magazeti. Najitahidi kwamba kila siku niwe nasoma magazeti na kuangalia.
Mpira?
Mpira ni mpenzi wa Simba na Manchester United.
Mzee Chilo kumbe Simba bwana.
Hapana, binadamu.
Asante sana kwa mashabiki wa Simba popote mlipo, leo nimeongezeka shabiki wenu mwingine huyo hapa ambaye alikuwa mfahamu Ahmed Olotu Chilo ni miongoni mwa mashabiki wa Simba, lakini kwa upande wa nje kule ni shabiki mzuri sana wa Manchester United. Tunaelekea kumaliza mzee Chilo, Mcheza Kwao time hapa, labda kipi kipya tutarajie kutokea kwako kwa wakati huu?
Ndio. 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 Tunafanya tamthilia Pilipili Entertainment na tunafanyia kwenye Star Times. Inaitwa Talaka. Ndio. Na nyingine inaitwa Duty. Tamthilia ambazo mimi nipo pia. Cha mwisho ambacho napenda kusema ni kwamba sisi wasanii tuwe na umoja wetu, tutie nguvu umoja wetu, tupendane, tuondoe chuki, tuwe kitu kimoja. Nina hakika kwamba tutafanikiwa. Tujifue kwenye kazi zetu, tuzifanye vizuri sana. Na hakika kwamba tutaweza kufanikiwa.
Bongo Movie wakiondoa chuki, wakipendana, mwisho wa siku wataweza kufanikiwa. Ndio kauli ya mwisho ambayo mzee wangu Ahmed Olotu anamaliza kufunga nayo na anakuaga nayo katika Mcheza Kwao ya Star TV kwa siku ya leo. Mpaka hapo mimi pia ndo namaliza. Nakwambia asante sana kwamba tulianza pamoja na tunaelekea kumaliza pamoja wakati hapa. Asante sana kwamba umenicheki kupitia namba yangu ya ujumbe mfupi wa maneno ambayo inapita hapo, lakini pia ulinicheki kupitia upande wa Facebook pamoja na Instagram. Na kama unataka kuona mwendelezo wa vipindi vya Mcheza Kwao vilivyopo, vijavyo na hata vilivyopita, kama hujafanikiwa kuviona, basi cha kufanya ni mchezo mdogo tu, ni kuhakikisha kwamba unapita kupitia akaunti yetu ya YouTube ikifahamika kama Mcheza Kwao Star TV. Pita pale utakuta vipindi vyote, utakuta yote ambayo tuliyofanya mpaka behind the scene, utafanikiwa kukutana nazo pale pale, na mwisho wa siku utaweza kukiona kile ambacho umehitaji kukiona. Asante sana kwa mara nyingine. Jina langu naitwa Edo Fabian, ndio nilikuwa nakuongozea show. Pia asante sana kwa cameraman wangu anafahamika kama Bobo Mautundo, editor wangu Duli Gavani, na wote ambao wamefanikisha Mcheza Kwao kwa siku ya leo. Kipindi kingine tukutane tena wiki ijayo hapa hapa kupitia Star TV.
Was born to do this.
Kabangamba.